Hii ni sehemu ya pili ya simulizi yetu maridhawa. Asha. Sehemu iliyopita iliishia pale nilipomwomba namba, naye bila hiana aliandika namba yake kwenye simu yangu. Kiukweli nilifurahi sana, kwa maana tangu nitoke kuumwa sikuwahi kuwa na mwanamke. Basi siku iliyofuata nikiwa mwenyewe natembea barabarani, mara simu yangu ikaita. Nilitazama simu yangu, nilipoangalia niliona ni namba ngeni, nikapokea. Jamani, nilisikia sauti ya mwanamke mrembo sana. Nilimuuliza, ni nani mwenzangu? Akaniambia, mimi naitwa Asha, ni yule ambaye jana niliandika namba yangu ya simu. Nikamwambia nimeshakukumbuka. Akaniuliza, vipi, mbona kama unaongea kama una uoga uoga hivi? Nikamwambia hapana, wasiwasi wako tu. Akaniambia, au kuna mwenzangu, maana mimi naogopa kupigwa mimi. Nikamwambia hapana, kuwa free, muda wowote unaohitaji kunipigia basi we nipigie tu. Akaniambia ya kweli hayo, maana mimi naogopa. Nikamwambia hapana, pia mimi sina mahusiano, kwa hiyo ni kama bahati kukutana na mwanamke mrembo kama wewe. Akaniambia, kwani wewe unaitwa nani? Nikamwambia mimi naitwa Beni. Akaniambia, mimi watu wengi wananifahamu kama Mama Norati, lakini jina langu halisi naitwa Asha. Nikamwambia, unaweza kukaribia kwenye moyo wangu? Akaniuliza, ukiwa una maana? Nikamwambia nahitaji uwe mpenzi wangu. Akaniambia, hutoniumiza, maana wanaume wengi niliowahi kuwa nao waliishia kuniumiza tu. Nikamjibu, nikamwambia mimi nikipenda mwanamke huwa napenda kweli, na pia nikipenda mwanamke huwa nampenda huyo huyo tu, sina tabia ya kubadilisha mwanamke kama rangi. Akacheka, akaniambia basi kuanzia leo mimi ni wako. Ndugu msikilizaji, na huu ndio ulikuwa mwanzo wa mimi kuanzisha mahusiano na Asha. Usiku ule ulikuwa ni usiku wa kipekee sana kwangu. Tulizungumza mengi, tulikumbushiana maumivu tuliyopitia kwa wenza wetu. Baada ya kuongea mengi, alinisihi kitu kimoja. Aliniambia, Beni, najua una shauku ya kuhitaji kila mtu ajue mahusiano yetu, lakini nakuomba kitu kimoja. We mwenyewe unajua mimi nina siku mbili tu tangu umeniona, lakini wewe umekuwa mtu wa pekee sana kwangu. Umenitongoza nami nimekukubalia. Please, naomba asije akajua mtu aina yoyote, maana hata rafiki yangu atanishangaa sana, na inawezekana watu wakiniona mimi malaya, yaani nimekuja juzi na leo tu nimekukubalia kuwa mpenzi wako. Naomba tufanye siri, itapofika wakati basi tutayaweka wazi. Nilimwambia usijali. Akaniambia kitu cha kunistua kidogo. Beni, huwezi amini, Nikisikia sauti yako mwili wangu wote unasisimka. Natamani hata nikutane na wewe muda huu. Nikamwambia ndo mwanzo tumejuana, lakini asijali, maana mwili wangu ni mwili wake na muda wote anaonihitaji basi namkaribisha. Akaniuliza naishi wapi, naishi na nani na maeneo gani? Nikamwambia naishi hapa hapa Kinyamwezi, Pugu Chanika, na naishi kwetu, yani mimi na wazazi wangu. Nikamwambia ila baba yangu ni mtu wa kusafiri na mama yetu aishi na mzee, kwa hiyo nyumbani huwa nabaki mimi na mdogo wangu. Akaniuliza, kwa hiyo unahitaji mimi nije kwenu? Nikamwambia kwa sasa sina jinsi, na kukaribisha nyumbani, ila kwa ajili yake nitafanya kila njia nitoke pale nyumbani niende kupanga. Akaniambia atakuja kesho nyumbani na itakuwa ni hii mara moja, ila nihakikishe siku nyingine sitompeleka pale nyumbani, bali niwe nimempeleka kwangu. Nikamwambia hilo ondoe shaka, nitafanya kama anavyohitaji. Usiku ule ulikuwa mrefu sana. Nilitamani pawai kukuche ili niweze kwenda ofisini. Na nilipofika ofisini nilimchangamkia kila mtu, hadi Aisha alishangaa. Akaniuliza, kulikoni mwenzetu, kwani una nini leo? Nikamwambia we acha tu, nimejikuta tu nipo hivi, sijui nina nini leo, ila najihisi nipo happy, nipo happy sana. Aisha alicheka tu akaniambia, afu wewe Beni we una matatizo sana. Asha alibaki kunitazama tu, hakuchangia neno lolote. Nikamwambia Asha, mambo, uko poa? Akanijibu niko poa. Nikamwambia naona na leo tena upo kwetu, karibu. Akanijibu asante, ila nina hamu sana na supu. Je, unaweza kuninunulia? Nikamwambia usijali, agiza chochote unachohitaji. Aisha naye akadakia, akaniambia na mimi Beni nina hamu sana na supu leo na chapati. Nikamwambia msijali, bosi wenu nipo hapa, agizeni chochote mnachohitaji. Anayetaka supu na anywe, anayetaka chapati achukue kwa idadi yake anayoweza kumaliza. Wakacheka wakasema, aisee, sijui leo Beni umeamka upande gani, maana sio kwa vaibu hilo ambalo upo nalo. Niliingia ofisini kwangu nikafanya shughuli zangu za kila siku. Pale ofisini, ukiachana na library, pia nilikuwa nauza vinywaji, namaanisha nilikuwa nauza pombe kali. Nilikuwa na wateja wengi sana. Katika wateja hao nilikuwa na mteja wangu mmoja aliyejitambulisha kwangu kama dereva. Alijinasibu anamwendesha kiongozi mmoja mkubwa sana serikalini. Basi alikuwa rafiki yangu mkubwa sana. Alikuwa akija ananiungisha sana. Basi na yeye nisingeweza kufanya biashara kwa hilo nakiri. Basi siku moja mteja wangu huyo alikuja akaniambia, Beni, nahitaji sikukuu tufanye makubwa hapa. Nitakuja mimi na marafiki zangu Nahitaji tunywe kuanzia asubuhi mpaka usiku. Kwa hiyo ninachokuomba siku hiyo uandae vinywaji vya kutosha sana. Nikamwambia, kaka, usijali, siku hiyo nitachukua kreti kwa makreti, nitahakikisha sitowaboa, na naamini mkitoka hapa mtakuwa mmefurahi sana, lakini pia mtakuwa mmeenjoy. Akanambia, usijali mdogo wangu, nipo pamoja na wewe, najua wewe ni mtafutaji na mimi nimekupendea kitu hicho sana mdogo wangu, wewe ni mpambanaji. Nikamwambia nashukuru bro. Baada ya kufanya shughuli zangu siku ile, ilipofika muda wa kufunga, nilifunga mapema sana siku ile, maana Asha na Aisha ofisi yao waliifunga mapema. Baada ya Aisha kufunga, wakaongozana na Asha hadi stendi. Aisha akapanda gari ya kuelekea nyumbani kwake, lakini Asha hakupanda. Alinipigia simu na kuniambia yupo stendi ananisubiri. Basi nilimfuata Asha stendi na kuelekea moja kwa moja hadi nyumbani. Tulipofika nyumbani, nilimkuta mdogo wangu bado hajalala. Alitufungulia mlango naye kuelekea chumbani kwake. Naikumbuka ile siku. Usiku ule ulikuwa ni usiku wa kipekee sana. Tulifanya mambo mengi mno. Kila mtu alifurahia tendo. Ahadi nyingi zilimwagika. Na katika moja ya ahadi kubwa tuliowekeana ni kuwa hatutoachana hadi kifo kitapotutenganisha. Asubuhi ilipofika, nilimchukua hadi pale ofisini kwangu, na yeye akaniambia si vyema Aisha amkute pale, kwa hiyo anaelekea nyumbani kwao mara moja na atarudi baadaye. Nilimkubalia nami kuendelea na biashara zangu. Usiku wa deni haukawii kukucha. Basi ilibakia kama siku mbili ili ifike sikukuu. Nilimwita Asha, nikampa hela ya kusuka akaweke na urembo ili naye aonekane kama mwanamke. Alinishukuru sana, nami nikaendelea na harakati zangu. Siku iliyofuata ndo ilikuwa sikukuu yenyewe. Nilikuwa na matumaini makubwa sana kuwa siku hiyo nitafanya biashara sana. Basi nilifika ofisini mapema mno, nikapangapanga vinywaji vyangu na vile ambavyo nilihitaji viwe vya baridi, basi niliviweka kwenye friji na nilihakikisha napanga vizuri sana ili wateja wangu watapofika waburudike na kuenjoy. Masaa yalipita, muda ukatokomea. Nilipiga simu za Asha bila mafanikio yoyote siku ile. Hakuweza kunipokelea simu zangu. Lakini pia wateja niliowategemea nao hawakufika. Siku ile naikumbuka vizuri mno. Hakika ilikuwa siku mbaya sana kwangu. Ilikuwa siku ambayo sikuweza kabisa kufanya biashara. Siku ambayo niliona kiza machoni kwangu. Lakini pia siku ile ni siku ambayo ilileta maumivu katika maisha yangu. Usikose kufuatilia mkasa huu mzito sehemu inayofuata ili kujua ni nini kilinikuta. Ungana nami mwanzo hadi mwisho mwa mkasa huu mzito. Asante.